A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Insha Allah tunaendelea na kitabu chetu Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya 3. Darasa lililopita nilikosea kwa maana ulimi uliteleza, nikasema tu baada ya kumaliza juzuu ya kwanza. Sasa kuna watu walikuja wazee wa kucomment. Haya, nilikosea tu, ulimi uliteleza, sabqul lisani, lakini kiuhakika baada ya kumaliza juzuu ya pili ndiyo tukaingia juzuu ya tatu. Kwa hiyo leo tunaendelea aqsamul fardhi, kwa maana migawanyo ya faradhi. Hizo faradhi zenyewe unazoziona na zenyewe zina migawanyiko yake. Anasema alfardhu qismani, faradhi zina migawanyo miwili. Mgawanyo wa kwanza fardhu ainin, kuna faradhi ya lazima, yani kuna jambo ambalo ni lazima kufanywa, sio khiari,
Naam.
yani hiyo ni lazima ya kila mtu, lazima afanye. Alafu kuna fardhun kifaya au fardhu kifayatin, na kuna faradhi ya kutosheleza. Sawa, akiifanya mtu mmoja au akiifanya watu kadhaa na wengine wasipofanya, basi hawa ambao hawakufanya hawapati madhambi.
Naam.
Hiyo inaitwa fardhu kifayatin, faradhi ya kutosheleza. Sawa, tunaanza uchambuzi.
Naam.
Anasema fardhul aini, faradhi ya lazima, huwa alwajibu ala kulli mukallafin, ni ile jambo ambalo ni wajib, ni lazima kwa kila mtu aliyebaleghe, mwenye umri wa kubaleghe, basi hilo jambo linakuwa kwake ni wajib. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena wajibu wenyewe fiiluhu, kulifanya hilo jambo. Wa idha faalahu alba'du, wanapolifanya baadhi, la yasqutu anil baqina, hilo jambo haliporomoki kwa waliobaki. Unanielewa? Kwa mfano swala, hatuwezi tukasema wakiswali watu wawili katika kundi la watu 10 au wakaswali watu 7 katika kundi la watu 10, basi hawa watatu ambao hawakuswali na wao wanaandikiwa kama wameswali. Hii swala yani faradhu al-aini ni ile ambayo ya Rabbi nafsi, kila mmoja ajitengenezee mwenyewe. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo ni lazima kwa kila mukallaf, yani yule ambaye sharia inamkalifisha. Sawa.
Naam.
Wa idha fa'alahu al-ba'd, wakifanya baadhi ya watu hiyo faradhu aini, la yasqutu anil baqina, haiporomoki kwa wengine waliobakia, na wao inatakiwa wafanyeje? Watekeleze hiyo faradhu ainin, faradhi ya lazima. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini fardhul kifaya, faradhi ya kutosheleza ipoje? Huwa alwajibu fi'luhu, ni ile ambayo ni wajibu kuifanya, ala jamii almukallafin, yani ni wajibu kuifanya watu wote wale walio balighe, ni lazima yani kuifanya. Lakini hiyo faradhu alkifaya namna ilivyo, idha fa'alahu ba'dhuhum, watapoifanya hiyo faradhi baadhi ya hao watu, sakata anil baqina, itaporomoka kwa wengine waliobakia, kwa maana hawataandikiwa madhambi. Kasalati ljanaza, kama vile sala ya jeneza, kuswalia maiti. Tunaenda vizuri eh? Kwa kama kuna watu 100 lakini wanaosalia maiti wakawa ni watu wangapi? Watatu mathalan au wanne, basi na hawa wengine ambao hawakuswaliwa maiti hawa hawaandikiwi madhambi, kwa sababu sakata anil baqina, inaporomoka kwa watu wengine waliobakia. Sawa, hapa tunakuja, anasema almukallafu huwa albalighu alaqilu. Ukisikia neno almukallafu katika lugha za Kifiqhi, huwa albalighu ni mtu aliyobalighe, alaqilu tena mwenye akili timamu. Sio kabalighe tu, kabalighe na awe na akili timamu. Sasa kuna watu wanabalighe afu akili timamu hawana. Sasa hao ni matatizo na tunawaita hao wana shida kidogo. Sawa, asila masali. Kam ahkamu lislami, ni ngapi nguzo za Kiislamu? Nini hukum? Mal fardu, faradhi ni nini? Ma sunnatu, sunna ni nini? Mal haram, haram ni nini? Mal makruhu ni nini makruhu? Mal mubahu na halali ni nini? Mal fardhu alainiyu, ni ipi faradhi ya lazima? Mal fardhu alkifaiyu, ni ipi faradhi ya kutosheleza? Minal mukallafi, kwa mtu ambaye amefanyaje? Amebaleghe na mwenye akili sawa sawa. Sio kila mtu anafaa kuswali mzee. Kuna watu wengine ni watu wazima, lakini msikitini sio lazima, wala sio lazima kuswali. Mtu ni mwenda wazimu, majnuni, anaswalije huyo? Inakuwaje ni wajibu kwake? Akipata pata ndo kapata hivyo, lakini akikosa aandikiwe madhambi eh? Kwa sababu kalamu inanyanyuka, haiandiki madhambi kwa watu kadhaa. Mmojawapo ni mtu mwenda wazimu mpaka apone uchizi, yaani mtu chizi mpaka apone. Akipona ndo ataanza kuandikiwa, lakini bado yuko vile vile azbani azbani, eh? Ni hatari.
Sasa shehe, hapo na swali.
Taib.
Kuna mtu hasbani wake unamjia kwa matumizi ya vitu ambavyo vinampelekea kuwa hasbani na akawa hasbani we.
Sikajitakia mwenyewe.
Sasa hiyo hasbani yake tayari anakuwa kweli akili hana kabisa yani. Sasa inakuwaje hapo? Kalamu nasimama, endelea kuandika.
Inaendelea kuandika kwa sababu kajitakia mwenyewe huyo, sio asili alivyozaliwa au alipata maradhi ndio ikampelekea hivyo. Yeye kaamua kuchukua cha ukucha kikampeleka moja kwa moja katika wenda wazimu na hukumiwa huyo. Naam.
Na mimi hapo hapo. Na yule ambaye ameingia kwa mtu imana akachukua kitu kwa mtu ameiba, wakampiga chombo, alafu akachanganyikiwa, naye vipi hukumu yake?
Akachanganyikiwa. Huyu sasa ile hukumu ya kuiba itabakia pale pale, kwa maana ni mwizi, lakini hukumu ya kumpiga chombo akachanganyikiwa, yale madhambi yote anayofanya, hakuswali miaka yote, atapewa huyu aliyomdhulumu, kwa sababu huyu anaitwa kamdhulumu. Kwa sababu hukumu ya mwizi hapigwi chombo. Hukumu ya mwizi ni kukamatwa. Akishakamatwa, zipo sharia pale zinatakiwa zifatwe. Ikistahiki kukatwa mkono, anakatwa mkono, na sio mwizi yoyote tu anakatwa mkono mzee, eti kaiba kuku akakatwe mkono. Sio hivyo.
Sasa shekhe,
Taib.
kwa mazingira haya sasa kuna wajibu gani wa kuwafuatilia wawezi ikiwa kwamba uwezekano kumpata kwa kawaida manake haiwezekani, na amekuibia vitu vya thamani ambavyo kwa namna yoyote thamani yake inakufanya sasa wewe kuingiwa na jazba kufanya kitu kinachofanyika, manake wewe utaonekana umemdhulumu yeye, kwa maana baada ya kukuibia na wewe ukampiga chombo akawa chizi. Sasa hatuoni kama pia nasi ambao tuliomuibia kama tuna namna fulani kama tunaonewa.
Hapana, iko hivi, kosa halihalalishi kosa. Ni sawa na mtu kaja kamzini mke wako, alafu nawe unasema na mimi natafuta wa kwake, na mimi namzini, alafu ukiulizwa unasema kuna aya ndani ya Qur'an nasema alqisasu haqqun, kisasi ni nini? Ni haki. Kosa alihalalishi kosa, sawa, bali kosa linaweza kukufanya wewe ukawa, na ndio maana Qur'ani inasema wa in ta'fu fahuwa khairun lakum. Hiyo aya ya kisasi hiyo, lakini mbele Mwenyezi Mungu anasema mkisamehe ni bora zaidi kuliko kufanya kisasi. Na hasa visasi vyenyewe vya namna hiyo, kaja kaiba, haukumpata, umemkimbiza akakukimbia, mabilioni ya hela. Sasa wewe ukasema mimi nitatumia njia zingine kumdhuru. Hii hapana. Hapana. Ikifika wakati mwachie Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, ataenda kunilipa wapi?
Akhera.
Sasa shekhe, hicho chombo chenyewe tunakifanya kwa ajili ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu, mimi nafanya moja mitatu.
Sahi. Hakuna ambacho hakifanyiki kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hii inakuwaje?
Hata mkimkamata mkamweka hapo mkamchukua nani petroli, yote yanafanyika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Petroli.
Bila idhini ya Mwenyezi Mungu pale hayafanyiki. Lakini ni matukio ambayo ndio maana tunakuja katika zile nguzo za imani. Ya mwisho katika zile nguzo za imani zinasema nini? Ni kuamini kadari yake, khairuhu wa sharruhu, yani kuamini khairi yake na shari yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadiria khairi na anakadiria shari, walakin laisa yarda bil mahal, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haridhishwi na zile shari, kwa sababu shari ishaelekezwa, hii ni shari, hii ni kheri, alafu unawekwa katikati, fanya kheri au fanya shari, chagua mwenyewe uende mahala gani. Kwa kikubwa zaidi, na ndio maana Mtume akasema sio mkali yule ambaye ana nguvu ya kupambana, piga watu 10 kwa wakati mmoja. Mkali katika nyinyi ni yule ambaye anaweza kumiliki hasira zake anapokasirika. Umechukia kweli kweli, alafu unazuia hasira, unaweza ukawavuruga wote, lakini unasema hawa acha niachane nao. Wewe ndio mkali, sio mkali wewe. Sasa wao atanikoma, sikakimbia, sasa mimi nitamsubiri mahala fulani, basi unakutana naye unamkata kidole. Hiyo sio sawa. Nakwenda sawa. Haya, at-tahara, tahara, sawa, kujitaharisha. Anasema at-taharatu, kujitaharisha, hiya fi'lu ma la tasihu salatu illa bihi, ni kitendo ambacho swala haziwezi kusihi isipokuwa kipatikane kitu kinachoitwa nini? Tahara, kujitaharisha. Ndio maana unaona tukitaka kuswali tunachukua udhu, ile inaitwa tahara, sawa. Wa hiya nauani, nazo zipo katika namna ngapi? Mbili. Taharatun min alhadathi, ni kujitaharisha kutokana na hadath, na uchafu. Kuna uchafu na kuna khabath. Khabath ni uchafu wa kawaida, sawa. Alhadath ni uchafu mdogo na khabath ni uchafu mkubwa, sawa. Tunaona vizuri? Ambapo khabath ni mambo yanapatikana chooni, ndio khabath. Ndio maana hata ukiingia chooni kuna dua pale, unasemaje?
Unasema
Allahumma a'udhu bika min alkhubuthi, ndo huyu khubuthi sasa, alkhabath, uchafu wa kule chooni ndo unaitwa khabath, sawa.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Swali si tunakuja hapa, anasema at-taharatu min alhadathi, kujisafisha kutokana na hadathi ni nini? Hiya alwudhu, nako ni kufanyaje? Kuchukua udhu. Ukisikia kujitaharisha kutokana na hadathi ni kutawadha sasa. Walghaslu, na kuoga. Watayammumu, na kutayammam, badala minhuma, badala ya kuoga na badala ya kufanyaje? Ya kuchukua udhu. Kwa sababu kuna mtu mmoja mwanamke alikuwa na hedhi, akamaliza hedhi, maji hakuna, fakana tatalawa, akawa anagaragara chini. Alipomaliza akainuka, Mtume akamwambia nenda kaswali. Sasa nilikuwa nasema kwa tendo lile la kugaragara pale chini tayari wewe umetaharika, nenda kaswali. Ndio maana tunasema kwa maana walghuslu watayammumu, na kuoga na kutayama, badala minhuma, ni badala ya hayo maji, badala ya kuoga au badala ya kuchukua udhu ikiwa maji hakuna. At-taharatu min alkhabathi, kujitaharisha kutokana na uchafu. Hiya alistinja, unako ni kujistanji, kujisafisha sehemu za haja. Wa izalatu najasati, na kuondosha najisi, anil badani, katika mwili, wa thaubi, na nguo, wal makani, na sehemu pa kuswalia. Lazima nguo iwe safi, sehemu pa kuswalia pia pawe pasafi. Tunaenda sawa?
Naam.
Anwa'ul mutahirat, aina ya vitu vinavyotaharisha. Arbaatun, ni vitu vingapi?
Vinne.
Jambo la kwanza, almau, maji yanasafisha, yanataharisha. Cha pili, waturabu, na udongo nao unasafisha. Walhajaru, na jiwe nalo linasafisha. Wadabghu, na kukausha. Hii sana inatumika katika ngozi, navyo hivi ni vitu vinavyotaharisha. Nakwenda sawa?
Naam.
Sasa aksamul miyahi, migawanyo ya maji, thalathatun, imegawanywa katika sehemu ngapi?
Maji yamegawanywa sehemu ngapi?
Tatu.
Aywa. Ya kwanza tahirun mutahiru, ni maji safi yanayoweza kusafisha. Kuna maji safi lakini hayo maji katika usafi wake yana uwezo wa kufanyaje? Kusafisha. Hii ni mgawanyo wa kwanza. Lakini kuna tahirun ghairu mutahirin, kuna maji safi lakini hayana uwezo wa kusafisha. Sawa? Na ya tatu maun mutanajisun, na kuna maji yaliyonajisika, yanayo najisi. Sasa tunafahamiana vizuri?
Naam.
Haya, hizi ni aina tatu za maji. Kuna maji yenyewe ni masafi lakini yana uwezo wa kusafisha kitu kingine. Lakini pia kuna maji ambayo yenyewe ni masafi ila hayana uwezo wa kusafisha kitu kingine. Na kuna maji ambayo yameshanajisika kabisa. Kwa mfano juisi, unaweza kuchukulia udhu juisi au ukaenda nayo msalani unaenda kustanji kwa juisi? Haiwezekani. Ni maji safi lakini ambayo hayawezi kusafisha. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Amma almau tahiru almutahhir, sawa, maji safi mutahiru ambayo ni kutaharisha, huwa kullu ma nazala minas sama, ni kila yale ambayo yanateremka kutoka mbinguni. Maji ya mvua ni maji safi yale. Au naba min al-ardi, au yakabubujika kutoka ardhini, chemchemu ile imetoka ardhini.
Naam.
Walam yataghayyar ba'du awsafihi, na akawa hayajabadilika moja katika baadhi ya usafi wake. Bima yughayyiru tuhuriyatahu, kwa kiwango ambacho kitachoharibu ule usafi wake. Kama isamai, kama vile maji ya mvua. Wa ma'il bahar, na maji ya baharini. Wa ma'il matar, na maji ya matar, mvua. Samai na matar ni lugha moja. Wa ma'in nahar, na maji ya mto. Wa ma'i thalji, na maji ya theluji, maji ya barafu. Wa ma'il bardi, na maji baridi. Unaelewana vizuri? Haya yote ni maji ambayo yako safi ikiwa hapajabadilika ile ladha yake, hayajaharibika au kuondosha ule utahara wake, yatabaki kuwa safi. Hayo yanaitwa maji safi yenye kuweza kusafisha. Tunaelewana vizuri? Ama mgawanyo wa pili, almaul mutaghayyiru tahiru, sawa, ni maji ambayo yaliyobadilika lakini ni tahara. Huwa ma taghayyarat ba'du awsafihi, ni yale ambayo yamebadilika baadhi ya usafi wake, au kulluha, au yote kabisa, bima la yughayyiru tuhuriyatahu, lakini kwa kitu ambacho hakiharibu ule utahara wake. Wa huwa khamsatu anwa'i, ina aina tano. Hapo unapaona vizuri eh? Tunachokitazama hapa, tunatazama almaul mutaghayyiru at-tahiru, sawa, maji yaliyobadilika, yani yamebadilika ladha, yamebadilika rangi, yakabadilika harufu, lakini at-tahiru bado ni masafi. Soda ina rangi nyeusi, ina ladha ya sukari, sawa, ina harufu fulani, sawa. Kwa hali ya namna hiyo sasa imebadilika baadhi ya ausafi wake, au kulluha, au ausafi wake wote, yani wasifu wake wote umebadilika. Bima la yughayyiru tuhuriyatahu, lakini imebadilika kwa vitu ambavyo haviharibu usafi wake, utahara wake, sawa. Wa huwa khamsatu anwa'in, haya maji ya namna hii yana aina ngapi? Tano. Tunaelewana?
Naam.
Haya, ya kwanza almaul mutaghayyiru bituli mukthi, kuna maji yaliyobadilika kwa kukaa sana, yamewekwa kwenye chombo yakakaa kwa muda mrefu, sawa. Au bima tawallada fihi min samakin au tuhlubin, au kwa wale ambao wamezaliwa ndani yake, sawa, kutokana na samaki. Maji yakikaa muda mrefu, si samaki wanazaliwa mle. Au tuhlubin, au ukoha. Ukoha unaujua? Ukoha ni ule uchafu unakaa juu ya maji unakuwa na rangi ya kijani. Au kama ni kwenye chombo basi inakuwa ndani ya chombo unaona kuna rangi ya kijani, inaitwa tuhlubi, ukoha au uchafu ule wa maji, sawa.
Lakini almau lmutaghayyiru bima istaqarra fi mahallihi au mamarrihi katurabin au nuratin au milhi. Tunakwenda sawa? Kuna almau lmutaghayyiru, kuna maji yanaweza yakabadilika, bima istaqarra fi mahallihi, kwa kile kilichokaa katika sehemu ya maji hayo, sawa. Au mamarrihi, au katika zile njia zake, mfereji wake, kuna vitu vimekaa mle vinabadilisha sasa yale maji, sawa. Katurabin, kama vile mchanga, yamekuwa ni maji yenye vumbi mathalan, au nurati, au chokaa, kwa chokaa sasa maji yale yakawa na chokaa, au milhin, au chumvi, yakawa katika hali yani yamebadilika baadhi ya auswafi wake. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Ya tatu, almau lmutaghayyir bima yasuru lihtirazu minhu kawaraqi shajari allati tulqihi riyahu. Sawa. Almau lmutaghayyiru, kuna maji yamebadilika, bima, kutokana na vitu ambavyo yasuru lihtirazu minhu, ambayo ni vigumu kuyalinda hayo maji kutokana na vitu hivyo. Kawaraqi shajari, kama vile majani ya mti yamedondokea katika yale maji, kwa hiyo yale majani yakabadilisha yale maji, sawa. Allati tulqihi riyahu, ambayo yanayopeperushwa na upepo, kaangukia katika yale, yakakaa kwa muda mrefu, kwa hiyo maji yakafanyaje? Yakabadilika. Lakini jambo la nne, almau lmutaghayyir bima tuliya bihi inauhu kaqutran, kuna maji ambayo yanaweza kubadilika bima tulia bihi, kwa sababu ya ile rangi ambayo kimepakiwa kile chombo ambapo yapo ndani yake. Maji yamekaa, lakini chombo kile kilicho ambacho chenye maji kuna rangi ambayo ilipakwa, sasa inatoka ile rangi, sawa, inaingia katika yale maji. Tena tulia bihi inauhu, ambayo yaliyopakiwa katika chombo chake, ile rangi iliyopakiwa katika chombo chake, kaqutrani, kama vile lami mathalan, ikawa inatoka sasa inachanganyika na maji, yanaitwa almaul mutaghayyir, ni maji ambayo yamebadilika. Lakini jambo la tano, almaul mutaghayyiru, maji yaliyobadilika, bima yujawiruhu, kwa kitu ambacho kilichokuwa jirani yake, kajifatin, kama vile mzoga. Kuna mzoga kafa mnyama, alafu iko pembeni ya yale maji, sasa maji yakafanyaje? Yakaharibika. Bishaiin min alma, sawa. Kajifati bishati ilma, kama vile mzoga kuwa pembeni ya maji hayo. Tena taghayyara almau birihiha, na maji yakafanyaje? Yakabadilika kwa harufu yake, yakachukua harufu ya ule mzoga. Sasa alladhi hamalahu alhawau, harufu ambayo inayobebwa na nini? Na hewa, ilaihi, kwenda katika hayo maji, au bima la yumkinu fasluhu, au kwa kile ambacho hakiwezekani kukitoa, minal mai, katika maji, kazaitin au shahmin, kama vile mafuta ya kumiminika, au shahmin, au mafuta mgando, yakawa yamechanganyika na yale maji. Ni vitu ambavyo huwezi kuvitoa katika maji. Nakwenda sawa? Kuna mzoga uko pembeni, kwa hiyo hewa inafanyaje? Inachukua ile, inapeleka ile harufu katika yale maji. Kwa hiyo maji na yenyewe yanachukua pale. Sawa?
Naam.
Unajua hewa ndio kitu ambacho kina uwezo wa kubeba kila kitu. Sisi tulisoma somo moja linaitwa alhawa. Anasema idha sa'alaka sa'ilun an shay'in alladhi yu'tabaru malaka alhaya likulli kainin hayawaniyin au nabatiyin wa idha stazaddahu idahan qala laka innahu ashaddun luzuma mimma siwa falaulahu mabtaramat naru wala intashara sautu wala tara tairu fil jaw. Anasema hewa ilivyo ina element ambazo ndio zinafanya hata wewe usikie hapa ninavyosema mimi, Sababu hizi zina maada hapa, kuna molekuli, sawa.
Naam.
Pepo unachukua unapeleka katika yale maji, kwa maji yanabadilisha harufu. Kwa hali hiyo yanakuwa ni mau ambayo almutaghayyir, ambayo yameshabadilika, sawa, ambayo ni almau almutaghayyir at-tahir, sawa.
Naam.
Haya, almau at-tahir, mgawanyo wa pili sasa hapa, sawa. Anasema almau at-tahiru ghairu almutahhiri thalathatu anwa'i, maji ambayo yaliyo safi ila hayana uwezo wa kusafisha, hayo yamegawanywa katika sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza, almau almutaghayyiru kathiran, kuna maji yamebadilika sana.
Sawa. Bimukhalatati tahirin, kwa kuchanganyika na maji safi. Sawa. Yastaghni anhu almau wa lam yakun mujawiran lahu kasukari wa asal. Sawa. Almau almutaghayyiru, maji yalobadilika sana, bimukhalatati tahiri, kwa kuchanganyika na kitu tahara, kitu safi, lakini kilicho pamoja na usafi wake kimebadilisha nini hayo maji yenyewe. Sawa. Tahir yastaghni anhu almau, ambayo hicho kitu kinapokonya jina la nini, la maji. Walam yakun mujawiran lahu, na si kwa sababu kiko jirani yake. Kasukari, kama vile ndani ya maji kukawekwa nini, sukari, wa asalin, na kukawekwa nini, asali, yanakuwa ni maji ambayo ni atahiru ghairu lmutahiri, ni maji safi lakini hayasafishi. Chai, sawa, ushachukua chai tayari ukaweka ndani yake sukari, au ukishaweka tu majani ya chai, yanakuwa ni maji ambayo hayana sifa tena ya kufanyaje, ya kusafisha.
Naam.
Ni yako safi yanaitwa, lakini hayawezi kusafisha. Hauwezi kuchukulia udhu chai mzee.
Naam.
Tunaona sawa.
Naam.
Almau lqalilu, lakini maji machache, almustamalu, yaliyotumika, lirafi hadathin au izalati najasin, kwa ajili ya kuondoshea uchafu au kwa ajili ya kuondoshea najisi. Sawa. Au ni maji yanaitwa maji safi yasiyoweza kusafisha. Mtu kafua nguo yake, kisha yale maji ya mwisho kasuuzia. Baada ya kusuuzia yale maji, huwezi kusema haya maji sasa bana tutachukulia udhu. Hapana, ni maji ambayo tayari yameshatumika. Kwa kuwa tayari yameshatumika, yanaitwa ni maji safi, hayawezi kufanyaje, kutaharisha kitu kingine. Sawa.
Naam.
Lakini kadhalika almau almustakhraju min nabati lardhi, kuna maji yaliyotolewa katika mimea ya ardhi, biasrin au tabikhin, sawa, kwa kukamua hayo maji yakatoka, au tabikhin, au kwa kupika. Yapo majani ukiyachukua ukiyakamua hivi yanatoa maji mengi kabisa. Sasa yale huwezi kujitaharishia. Au tabikhin, au kwa kuyapika, unaweza ukaweka jikoni akatoa maji. Au nahwihi, au mfano wa hayo, kama ilwardi, kama vile maji ya waridi. Kuna maua yanaitwa maua waridi, yanatoa maji. Sasa yale maji yale huwezi kuchukulia udhu. Ukakuta una machupa yako 10 ya maji ya waridi eti unachukua udhu, haipo hiyo. Sawa, ni maji safi lakini hayana uwezo wa kusafisha. Wa ma'in narajili, na maji ya nazi au dafu. Weka pale dafu lako tap, alafu njoo. Hiyo hapana. Au umeenda msalani unachukua maji ya dafu au maji ya nazi unakwenda kustanji, haipo hiyo, haipo, kwa sababu ni maji safi, hayana uwezo wa kusafisha. Ukienda unabakia hivyo na najisi zako. Sawa.
Naam.
Kwa hiyo lazima tuangalie ni maji gani yalikuwa safi.
Sasa shehe, hapo kuna swali.
Naam.
Kwa hiyo mfano kama mtu ana kiwango cha kutosha cha hayo maji ambayo si ni maji safi, lakini hayana uwezo wa kusafisha, yaani kumezingatiwa nini kuonekana yenyewe hayana uwezo wa kusafisha, hali ya kuwa jiwe lina uwezo kusafisha na maji hayo yakawa hayana uwezo kusafisha, na hata kama unaweza ukayatumia mpaka unaona kama uko safi katika hali ya kawaida.
Wa kusafisha. Hayana uwezo wa kusafisha kwa sababu matirio yake aliyoumba Mwenyezi Mungu yako hivyo, hayana uwezo wa kusafisha, bali yana uwezo wa kuleta athari. Yana uwezo wa kuleta athari. Kwa mwenyewe ukitumia hayo maji, umeenda kujistanji, ukitumia utajiona tu hata mwili wako jinsi ulivyo, unakataa kabisa, unakuambia sasa bana, wewe lazima utafute maji halisi. Kwa haya hapana, utakuwa mwili unanata na nini, wewe mwenyewe utajiona tu kwamba hii hapana, inakataa. Umeona sawa? Lakini jambo la tatu, almaul mutanajisu, maji yaliyopata najisi, yaliyonajisika na waani yenyewe aina mbili tu. Aina ya kwanza, ma waqat fihi najasatun, ni yale ambayo yameangukia ndani yake najisi. Ghayarat ahda awsafihi, iliyobadilisha moja ya usafi wake, qalilan, kidogo, kana au kathiran, ikiwa itabadilisha kidogo au kwa wingi. Maji machache ambayo yameangukia najisi ndani yake yakibadilika kidogo au sana, maji haya yanakuwa mutanajis, yamenajisika, hayafai kujitaharishia. Pia Pili, almau lqalilu ni maji machache, idha waqat fihi najasatun, itapoangukia najisi, wa in lam tughayyir ahda awsafihi, hata kama ile najisi haikubadilisha moja katika usafi wake, maadamu ni machache, basi yanakuwa ni maji yalionajisika. Kwa hali hiyo sasa hayafai kutumika kwa sababu yanayo najisi ndani yake.
Sasa shehe, mfano
Taib.
kuna drum ambalo lina wastani wa ndoo 14. Hilo drum lina mfuniko, lakini kwa bahati mbaya siku alikufunikwa, ikatokea miongoni mwa wadudu ambao kiwakata wanaweza kutoa damu, wakadondoshea sehemu ya najisi zao, kinyesi,
Kama mjusi,
mfano kama mjusi, wakadondoshea kiasi chake katika yale maji ambayo yana wastani wa ndoo 14 ndogo, maanake kwa haraka haraka kama lita 80. Hii maji hayo yanaharibika.
Maji hayo yanaharibika kwa sababu maji yakiwa chini ya kulateni, sawa, yakiwa chini ya kulateni basi maji hayo yanaharibika, ila yakifikia kulateni au mijusi na wengineo hawawezi kuyaharibu, yatabaki kuwa maji safi.
Kosa hajapatwa kufahamika kwamba kulateni inaweza kubeba takriban wa lita ngapi kwa
Lita 500. Lita 500 ndo kulateni. Na katika kulateni hilo la lita 500 hata akija mtu na janaba lake akaingia mle akaogelea akisha akatoka, watu tunachukua udhu na tunaenda kuswali kama kawaida.
Inakuwa tayari.
Yeye anakuwa taharika. Hapana, walikuwa wanakufanya ili uwe makini katika kuoga, uhakikishe kwamba zile hatua zote unazifanya, lakini halina maana sana kusema labda ni jambo la muhimu.
Jambo ambalo si haiwezekani kuoga bila maji.
Haiwezekani kweli, labda utumie maji ya bomba la Taib. Haya, tunaendelea kitabu chetu cha pili, Hidayatul Atfali. Leo tunakwenda kutazama al-istinjaa, kujistanji. Sawa? Anasema yajibu ala qadi alhaja, ni wajibu kwa mtu mwenye kukidhi haja, baada qadai hajatihi, baada ya kukidhi haja zake, baulan au ghaitan, iwe ni haja ndogo au haja kubwa, an yastanjia bilmai, ajistanji kwa maji, hatta tazula najasatu, mpaka najisi ifanyeje, iondoke. Wayajuzu an yamsaha almahalla, na ni vizuri apanguse ile sehemu ya haja, bihajarin au mithlihi, na jiwe au na mfano wa jiwe, kakirtasin, kama karatasi. Kwa hiyo pia hata wale ambao wanaotumia zile wanaita nini, toilet paper, sheria haijawakataa sana, ila tu kuna mambo wanatakiwa wazingatie. Sawa, tunakwenda sawa. Mwambie shekhe, tuko darasani. Au khirqatin, au kitambaa, minathaubi, miongoni mwa nguo, au kitambaa katika sehemu ya nguo, anaweza mtu akafanyaje, akatumia kwa ajili ya kufanyia istinja. Lakini yote haya yanakuwaje? Yushtaratu lilistinjai bilhajari, kuna masharti ya mtu kujistanji kwa kutumia jiwe, yani kutumia mawe, kunakuwa na masharti. Wanahwihi, na mfano wa hayo mawe, alla yaqilla, yasipungue, an thalathi masahati muzilati linnajasat, yasipungue masaha matatu, kwa maana asipungue chini ya mawe mangapi? Matatu. Asitumie jiwe moja, sawa, au mawili, yasipungue chini ya mawe matatu. Tena muzilati linnajasa, yenye uwezo wa kuondosha najisi. Tunaenda sawa?
Naam.
Wa alla takuna najasatu qad intasharat ila mawdhi'in akhara, na wala isiwe najisi ishaenea sehemu zingine, imeshatapakaa tunatafuta mawe. Hiyo kitu hakuna, tafuta maji wakati huo, sawa.
Naam.
Wa alla takuna qad jaffati, na wala isiwe ishakauka.
Najisi shakauka ndio unatafuta kujistaji wa kutumia jiwe, haipo hiyo. Tuelewana we mzee? Sawa. Fa idha ntasharat au jaffat, ikishaenea imetapakaa au imekauka, fala takfi lahjaru, hayafai tena mawe, hina idhin, wakati huo. Wa wajaba istimalu lmai, ni wajibu matumizi ya maji. Sasa hapo ndio inatakiwa yatumike. Sawa.
Naam.
Asilatu maswali, ma hiya shurutu listinjai bilhajar, ni yapi au masharti ya kujistanji kwa kutumia mawe? Ndio tayasema. Sawa. Alwudhuu udhu, tunasema alwudhuu udhu, adamu lwudhui yusamma alhadatha. Unaona mambo alasghara, kukosa udhu kunaitwa ni uchafu mdogo. Kama mtu hana udhu, anao uchafu mdogo. Wayahrumu bihi salatu, na ni haramu kwa mwenye uchafu mdogo kufanyaje? Kuswali. Watawafu, na kutufu, kuzunguka Alkaaba. Wa masul mushafi, na kugusa msaafu, haitakiwi. Wa hamlu, na kuubeba. Sasa kuna mtu ana mikojo bado anaubeba kabisa msaafu, ana mikojo bwana, alafu anabeba msaafu. Hili ni tatizo eh?
Naam.
Sawa. Arkanu ludhui, nguzo za udhu sitatu ni ngapi?
Sita.
Alawalu, nguzo ya kwanza, anniya, ni kuweka nia. Wa hiya an yaqula, naye aseme hiyo nia, aseme biqalbihi, moyoni mwake, inda ghasli lwajhi, wakati wa kuosha uso, aseme hivi: nawaitu rafaa lhadathi, ninanuia kuondosha hadath, uchafu huo mdogo. Wathani, na jambo la pili au nini, nguzo ya pili, ghaslu lwajhi, ni kuosha uso, min manabiti shari, kuanzia sehemu ya maoteo ya nywele, sawa.
Naam.
Arrasi, za kichwa, ila dhiqini, sawa, kuja mpaka katika sehemu ya kidevu. Tulan, hii ni kwa urefu, yani kuanzia hapa panapootea nywele, unachukua maji unaweka pap, unaanzia hapa. Jamani, tunakwenda sawa sawa na masharti, yani nguzo za kuchukua udhu. Unaanzia hapa kwenye maoteo ya nywele, alafu unakuja mpaka katika kidevu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tulan, hii ni kwa nini? Kwa urefu. Wa min watadi ludhuni ila watadi lukhra, aludhuni lukhra ardan, na upana inakuwa ni kuanzia sikio hili. Watadi ni hichi kidubwasha hiki, haka ndo kanaitwa watadi.
Naam.
Kwa kuanzia katika hii watadi ya sikio kuja mpaka watadi nyingine, ardan, kwa upana. Sio mtu anaosha tu hapa tu, wengi wanafanya hivyo. Yani mtu anachukua udhu anaosha tu hivi, imetoka hiyo. Unaanza katika watadi huku, unakuja huku kiurefu, alafu tunaelewana vizuri.
Naam.
Yani ukishapiga hivi pap, sawa, alafu unakuja hivi pap, unaosha uso, sawa, ardan.
Naam.
Wathalithu, na nguzo ya tatu, ghaslu lyadaini, kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na mirfaqi mbili. Mirfaqi ni hizi, usioshe mikono kaishia umu, unaosha mpaka umu katika mirfaq, katika hizi Coca-Cola hizi, sawa.
Naam.
Warabiu, na jambo la nne, mashu rasi, ni kupaka kichwa chenyewe, sawa, kupaka. Walkhamisu, na jambo la tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ma'al ka'bain, pamoja na kaabu mbili. Kaabu ni hizi fundo za mguu, sawa.
Naam.
Wasadisu, na la sita, nguzo ya sita, taratibu, ni kuyafanya hayo kwa mpangilio. So unaosha kichwa, unaosha mguu wa kushoto, afu baadaye unarudi tena unaosha mkono, unaenda kwa mpangilio. Hadhihi al-arkan ala alwajhi almadhkuri, ni kukwenda kwa mpangilio wa nguzo hizi katika namna zilizotajwa. Naelewana vizuri eh?
Naam.
Twende. Wasunanuhu, na suna zake. Sasa pale tulikuwa tunasoma nini?
Nguzo.
Nguzo za udhu. Hapa sasa ni sunna. Suna zake nini? Ghaslul kafaini, ni kuosha viganja viwili. Unaona? Kwa viganja ni sehemu, ni sehemu ya sunna. Sawa?
Naam.
Sio nguzo.
Wa an yaqula inda ghaslihima, na aseme wakati anaosha vile viganja, bismillahir rahmanir rahim. Hizo ni sunna za udhu, tunaona sawa. Wal madmada, na kule kusukutua maji mdomoni, ile unaingiza maji mdomoni, ile ni sunna, sio faradhi. Wal istinshaqu, na kupandisha maji puani, naweka maji puani, ile pia ni nini? Ni sunna hiyo, si katika faradhi. Kwa hivyo unaweza ukaacha ukawa udhu unao, lakini katika sunna zaidi ni vema kufanya hivyo, sawa. Baada ghasli alkafaini, hiyo haya mambo yanafanyika baada ya kuosha nini? Viganja. Wa mashu jamii rasi, na kupaka maji kichwa chote ni sunna, sawa.
Naam.
Wa mashu ludhunaini, na kuosha masikio ni sunna. Wa taqdimu lyumna ala lyusra, na kutanguliza kiungo cha kulia kabla ya kiungo cha kushoto ni sunna. Wa taharatu thalathan thalathan, na kufanya hivyo mara tatu tatu ni sunna. Naelewana vizuri eh?
Naam.
Kwa kule tunaona kuna nguzo na hapa kuna sunna. Na tumesoma katika ahkamu ash-shar'i, hukumu za Kiislamu, sunna ni nini? Ni jambo ambalo yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, ni kitu ambacho anapata thawabu mtu akifanya na akiacha haandikiwi madhambi. Naelewana vizuri eh? Wa makruhatuhu, na karaha zake. Sasa udhu na karaha zake, kuna watu wanafanya makaraha makubwa makubwa kwenye udhu. Sasa hizi ni karaha zake. Moja, al-israfu fil mai, kutumia maji kwa fujo. Lita 30 unatawadha we mtu mmoja tu, ni matatizo haya. Unatumia maji kwa fujo, sawa, hata kama yapo yatumiwe kwa utaratibu basi, sawa. Waziyadatu ala thalathi marat, na unazidisha mara tatu tatu, wewe unafanya mara saba saba, ni karaha. Si kitu ambacho sema unapata madhambi, lakini ni karaha. Ukiacha kufanya hivyo unapata thawabu, si ndio makruhu ilivyo?
Naam.
Wanaqsu anha, au kupunguza chini ya mara tatu, ukasema mimi naosha mara moja moja tu, ni karaha, sawa.
Naam.
Wa taqdimu al-yusra ala al-yumna, na kutanguliza kiungo cha kushoto kabla ya kiungo cha kulia ni karaha. Unaanza kuosha mguu wa kushoto au unaanza si tuambiwa unaanza hapa papa, afu unafanya hivi, unaanza kushoto afu ndo unakuja kulia, ni karaha. Hizi ni karaha. Kwa hiyo jambo la msingi linatakiwa kuzingatia hizi nguzo, kuzingatia sunna zake na kuzingatia karaha zake, ili kwenye karaha tujiepushe, tuvune thawabu, kwenye sunna tufanye tuvune thawabu, kwenye nguzo tufanye tupate makubwa, mema yalikuwa makubwa insha Allah. Asila, maswali. Madha yusamma, ni huitwa nini adamul wudu, kukosekana kwa uzu kunaitwaje? Tunataka jina lake utuambie. Wama yahrumu bihi
Chafu mdogo
ndio hivyo, uchafu mdogo.
mdogo.
Wama yahrumu bihi, ni kitu gani ni haramu kwa huyo mwenye huo uchafu mdogo?
Kuswali. Sasa usiswali.
Swali eh? Haya, udhkur arkana alwudhui, taja nguzo za udhu, wa sunanuhu. Udhkur arkana alwudhui, taja nguzo za nini? Za udhu, sawa. Wa sunanahu, na suna zake, wa makruhatahu, na makruhu zake, sawa.
Naam.
Yataje, utataja kila kimoja kwa namna zake. Wallahu a'lam. Tuishie hapo kwa siku ya leo. Po ukurasa namba 21 tuliishia hapa, sawa. Anasema wakana ustadhuna alqadhi, alikuwa mwalimu wetu alqadhi huyu, alimamu alajallu, imamu mtukufu kabisa, fakhrul islami, ambayo ni fahari wa Uislamu, almaruf biqadhi Khana, anatambulika kwa jina la Qadhi Khana, rahimahullahu taala, rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie, au Mwenyezi Mungu amrehemu. Yaqulu, alikuwa anasema hivi: in lam yurid bidhalika istighfafa, Anasema ikiwa haufanyi kwa kuweka juu ya kitabu kitu kwa lengo la kukidogosha kitabu hiko, fala ba'sa bihi, hakuna ubaya. Walula, lakini jambo la kwanza lile la kuacha, an yataharraza anhu, kujiepusha na hilo ni bora zaidi, ndio kilichokuwa bora zaidi. Wa min at-ta'dhimi alwajibi, na katika kutukuza ilmu kwa wajibu, an yujawida kitabata alkitabi, ni pale ambapo ajitahidi sana kuandika katika kitabu. Wala yuqarmit, sawa, wala yuqarmit kwa maana alkitaba, na wala vile vile asikivuruge vuruge kitabu, kaandika sana. Wayutraku alhashia illa inda dharura, sawa, na ni vizuri wayatruka, na ni vizuri aache alhashia ile taaliki, illa inda dharura, isipokuwa wakati wa dharura. Sawa, wakati wa dharura ndio unaweka alama zako, unaandika. Waraa Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, na ameona Abu Hanifa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, katiban, alimuona mwandishi, yuqarmitu fil kitabi, anachafua chafua sana katika kitabu, anaandika andika katika kitabu. Faqala, akasema, lima tuqarmit, kwa nini unafanya hivyo? Tuqarmitu khattaka, kwa nini unafanya hivyo hati yako? Andika vibaya vibaya, hati yako mbaya, una haribu haribu kitabu. In ishta tandamu, kwa sababu gani? Ukiishi sana utajuta, sababu unaandika tu maandishi tudogo tudogo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ukishakuwa mzee tule tu maandishi tudogo hutoona. Ndo karmit, unaandika maandishi madogo madogo, alafu yani ni hatari sana. In ishta tandam wa in munta tushtam, lakini kadhalika na ukifa utatukanwa. Watu watakuwa wanasoma masomo mazuri, lakini hapa hatuelewi hapa, jamaa alikuwa mshenzi kweli huyu bana, maandiki yake maandishi hivyo yani. Wa imuta, ukifa wewe mzee, tushtamu, utatukanwa. Kwa hiyo andika maandishi ambayo yataonekana, sawa, na mambo yatakwenda vizuri, sawa. Yani idha shikhta, ukiwa mzee, ukizeeka, wadhaufa basaruka, macho yako yakawa dhaifu, nadimta ala dhalika, utajuta kwa sababu ya maandishi madogo hutoona. Kwa andika maandishi yenye kueleweka, sawa. Wahukia ani Sheikh al-Islami Majid ad-Din As-Sarhaki, sawa, imeelezewa kutoka kwa Sheikh al-Islam ambaye ni Majid ad-Din, sawa, Majid ad-Din As-Sirhaki. As-Sarhaki wanasema annahu qala, anasema ma qarmatna illa nadimna, hatukuandika maandishi madogo madogo ila tulijuta. Yani hatukuchanganya changanya katika maandishi bali tulijuta. Waman takhabna illa nadimna, sawa, na wala hatukuchagua ilmu gani ya kusoma, ilmu gani tuiache, isipokuwa baadaye tulijuta. Kwa nini tusisome elimu zote? Ndio mambo yako hivyo, siku zote iko hivyo. Ukichagua chagua ilmu kwamba mimi nasoma ilmu hii, nyingine siitaki, kuna wakati ukifika utajuta. Sisi tulipokuwa tunasoma, kuna somo, kuna ilmu alfaraidhi. Katika watu ambao walioikimbia au ambao hawakuichukua kwa kiwango kinachotosha ni mimi. Leo naijutia. Na shekhe wetu ambaye alikuwa bingwa katika fani hiyo hayupo tena. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Omar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu ampe Jannat Firdaus kwa mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Anasema na waman takhabna, na hatukuchagua chagua mambo au katika ilmu, illa nadimna, isipokuwa tulijutia katika yale ambayo tulikuwa tukiyachagua chagua. Sawa? Kwa sababu ukishachagua kuna vingine utaacha, kile utachokiacha baadaye utakijutia. Wama lam nuqabil illa nadimna, na yale ambayo hatukukabiliana nayo katika masomo isipokuwa tulikuja kujutia baadaye. Kwa nini hatukuwa wataalamu wa masala ya sharia? Kwa nini hatukuwa wataalamu wa lugha? Lazima baadaye kunakuja majuto. Wayambaghi, inatakiwa an yakuna taqti'u alkitabi murabbaa fa innahu taqti'u Abi Hanifa rahmatullahi alayhi. Sawa? Anasema wayambaghi an yakuna taqti'u alkitabi, na ni vizuri zaidi, inapendeza sana yale tulikuwa tunasema juzi, Ni vizuri sana kuweka kitabu, yani unapotaka kusoma kitabu murabbaan, ukae Kiarabu. Unajua Kiarabu? Murabba, kukaa Kiarabu ndo mkao huu.
Naam.
Sawa? Fa innahu taqti'u Abi Hanifa, kwa sababu huu ulikuwa ni mkao wa Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Alikuwa anakaa hivi na kitabu anaweka hapa. Sawa?
Naam.
Huu ndio mkao wa mabwana wakubwa hao walikuwa wanakaa hivi rahmatullah alayhi. Wa huwa aisaru ila raf'i wal wad'i, kwa sababu kukaa mkao huu ni rahisi kuinuka na ni rahisi kufanyaje kukaa. Wal mutala, na ni mkao mwepesi sana kwa mtu anayetaka kujisomea. Kaa hivi mambo yatakwenda vizuri. Sawa. Wayanbaghi an la yakuna fil kitabi shay'un min al-humra, na katika kitabu usiweke chochote miongoni mwa humra. Humra yani labda unachukua kalamu nyekundu unaandika matone pale, usifanye hivyo. Fa innaha sani'u alfalasifa, kwa sababu kufanya hivyo ni matendo ya wanafalsafa, ndio wanafanya hivyo. La sani'u salafi, sio matendo ya salafu salehe. Sawa. Wa min mashaikhina, na katika mashekhe wetu, man kariha istimala almurakkabi, sawa, al-ahmar. Kuna wale ambao walikuwa hawapendi sana kutumia wino wa rangi nyekundu, kuandikia kwenye kitabu wino wa rangi nyekundu walikuwa hawapendi. Sawa. Wa min ta'dhimi alilmi, na katika kuitukuza ilmu, ta'dhimu shurakai fi talabi alilmi, ni kuwatukuza wale marafiki katika kutafuta ilmu. Na marafiki gani? Sawa. Wa darsi, na masomo. Wa man yataallamu minhu, na yule ambaye anayejifunza kwake. Sawa. Watamalluqu, lakini kadhalika atawaddudu, na kupenda sana, kushikamana naye sana, ndio tamalluqu hiyo. Sawa, tunakwenda sawa. Anasema watamalluqu madhmumun illa fi talabi alilmi. Sawa, na kule kumpenda sana mtu jizuie, isipokuwa katika swala la kutafuta ilmu. Ukiwa unatafuta ilmu, shekhe, chukua ilmu mahala popote utapoikuta. Mtu uwe unakubaliana naye kimitazamo, chukua ilmu. Uwe haukubaliani naye kimitazamo, chukua ilmu. Wala usidanganywe na hawa wahuni wa sasa, nakwambia kwa fulani usisome, kuna watu aina fulani hao usisome kwao. Sio kweli. Alhikmatu dallatu lmumini ainama wajadaha fahuwa ahaqu. Anasema ilmu ni kipotewa cha muumini, popote utapoikuta ilmu ichukue. Sawa. Mitazamo yake, misimamo yake mwachie mwenyewe, lakini wewe chota ilmu yako inayokufaa, ondoka. No mambo jinsi yalivyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Aya. Fa innahu yanbaghi an yatamallaka liustadhihi wa shurakaihi, kwa sababu inapendeza sana an yatamallaka, mtu ashikamane sana liustadhihi, na mwalimu wake, wa shurakaihi, na marafiki zake, liyastafida minhum, ili apate faida kutokana na hao. Yani ukiwa na mwalimu, mwalimu ana marafiki zake, basi shikamana na mwalimu na hawa marafiki zake, lakini sio kushikamana nao tu, uwe unapata faida kutoka kwao. Unajua ilmu ilivyo, ilmu ni kitu kimoja cha ajabu sana. Somo hili moja tunaweza tukasoma watu 100 na sote tukatoka kila mmoja na uelewa wake. Somo hilo moja tena, na wote wao wanaweza wakasoma kwa mwalimu mmoja, lakini kila mmoja akatoka na uelewa wake. Kuna mtu kaelewa kwa mtindo huu, mwingine somo hilo kalielewa kwa mtindo mwingine, mwingine somo hilo basi kila mmoja anakuwa na uelewa wake. Hii haya ndio miujiza na maajabu ya ilmu namna yalivyo. Naelewana vizuri? Kwa hiyo ni muhimu sana kupata vitu vya namna hiyo. Wayanbaghi litalibi alilmi, na inatakiwa kwa mwanafunzi an yastamia alilma walhikmata, awe ana tabia kusikiza sana vikao vya ilmu na hikma, bitadhimi walhurmat, kwa heshima, sawa, kwa kutukuza hiyo ilmu na heshima vile vile awe nayo. Wa in samia almas'alata alwahidata, akisikia masala ya aina moja, au alkalimata alwahida, au neno moja, alfa marrat, mara 1000, qila man lam yakun ta'dhimuhu ba'da alfi marrati ka ta'dhimihi fi awwali marrati falaysa bi ahli lililmi. Naona kazi. Anasema famai qila, kuna qila, kuna usemi unasema hivi, man lam yakun ta'dhimuhu, Yoyote yule ambaye kule kuitukuza ilmu hakupatikani baada alfi marat, baada ya mara 1000, sawa, katadhimi fi awali marat, kama jinsi alivyokuwa akiitukuza ilmu mara ya kwanza, falaisa biahli lililmi, huyo si katika watu wenye kuitafuta hiyo ilmu. Kwa mfano, umekwenda mahala ukasomeshwa alifu, wakati unasomeshwa ile alifu ukaichukulia kwa umuhimu mkubwa sana, yani lazima ule umuhimu ulioichukulia mwanzo ndio uchukulie umuhimu wa namna hiyo hiyo kwa mara ya pili, wewe utakuwa ni katika ahlul ilmi, katika watu wenye ilmu. Sawa. Wayanbaghi litalibi lilmi, na inatakiwa kwa mwanafunzi alla yakhtara nawa ilmi binafsihi, asijichagulie ye mwenyewe anataka ilmu gani. Mi bana nataka ilmu kadha, usifanye hivyo. Bali yufawidhu amrahu ila alustadhi, bali achegemeze jambo lake kwa mwalimu, amwambie mwalimu, bana naomba nichagulie nichukue fani gani. Fa innal ustadha, hakika mwalimu, kad hasala lahu tajarub, kwa sababu ameshafanya majaribio mengi kabisa, fi dhalika, katika hayo. Fakana a'rafa bima yanbaghi likulli ahadin, basi akawa anajua kwa kile kinachofaa kwa kila mmoja. Wama yaliqu bitabiatihi, na kile ambacho kinachoshikamana na tabia zake. Sawa. Wa kana sheikhu al-imamu al-ajal wal-ustadhu Burhanuddin yaqul, alikuwa anasema hivi mwamba, kana talabatu lilmi fi zamani alawwali yufawidhuna umurahum fi taallumi ila ustadhihim. Naona walikuwa wanafunzi wanaotafuta ilmu zamani huko, zama za mwanzo, yufawidhuna umurahum, wanayaacha majambo yao ya kiilmu, sawa, fi taallumi, katika kujifunza, ila ustadhihim, kwa mwalimu wao. Mwalimu akija akasema wana leo tunasoma sira, wanafunzi hawavimbi, hawachukii. Yani wameacha kwa mwalimu, yeye ndo anaamua tusome nini, anaamua leo tunapita katika utaratibu gani. Sasa kwa kufanya hivyo, fakanu yasiluna ila maqasidihim, wakawa wanafika katika malengo yao, wa muradihim, na katika makusudio yao. Walana, hivi sasa, yakhtaruna bianfusihim, wanachagua wao wenyewe wanafunzi, fala yahsulu maksuduhum, na bado pamoja na hivyo makusudio yao hayafiki kabisa, min alilmi walfiqhi, katika ilmu na utambuzi. Sawa. Kwa leo tuishie hapa, wallahu a'lam. Ad-darsu al-khamis wal ishruna, somo la 25. Ad-dhamir, dhamir. Nahnu, sisi. Nahnu, sisi. Yani wanamume wanasema nahnu na wanawake wanasema nahnu, wote sisi sisi. Anasema nahnu masrurani minka, sisi wawili tuna furaha kuliko wewe. Na hao wanawake na wenyewe wanasema nahnu masruratani minka, sisi ni watu wenye furaha kuliko wewe. Unaona, kwa wanaume wanasema masururani, wanawake wanasema masururatani. Unaelewa? Nahnu khaifani min adh-dhi'bi, sisi tunamuogopa mbwa mwitu. Nahnu khaifatani, sisi tunamuogopa minadhibi nani? Mbwa mwitu. Nahnu laibani, sisi ni wachezaji wawili, bilkurati, tunachezea mpira. Kwa wanawake wanasema nahnu laibatani, sisi ni wachezaji wawili, bilkura, tunachezea mpira. Nahnu musafirani, sisi ni wasafiri au sisi ni wenye kusafiri au tutasafiri, ghadan, kesho. Nahnu musafiratani ghadan, sisi tutasafiri kesho. Nahnu waqifani huna, nahnu waqifatani huna. Nahnu, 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 nahnu. Tajaza mwenyewe qaida, kanuni. Nahnu, neno nahnu sisi, dhamiru lilmutakallimi, hii ni dhamiri ya mzungumzaji. Almuthanna, wanapokuwa wangapi? Mudhakkaran wa muannathan, wakiwa wanamume watasema nahnu, wakiwa wanawake pia wanasema nahnu. Adarsu sadis wal ishruna, somo la 26, tutamalizia hapa leo. Adhamir, dhamir.
Hawa watatu sasa, kule tulikuwa tunaona wangapi?
Wawili.
Wakiwa watatu wanasema nahnu vile vile, wanamume na wanawake pia wanasema nahnu vile vile. Anasema nahnu masruruna minka, unaona sisi tuna furaha kuliko wewe. Wanamume wanasema masruruna, lakini wanawake wanasema nahnu masruratun minka, nahnu masruratun minka, sawa.
Naam.
Huku nahnu masruruna, wanaume masrurun, wanawake masruratun. Nahnu khaifuna min adh-dhiibi, sisi tunamwogopa mbwa mwitu, tunawaogopa mbwa mwitu. Nahnu khaifatun min adh-dhiibi, sawa. Nahnu khaifatun min adh-dhiibi, sawa. Nahnu laibuna bilkura, sisi tunachezea mpira. Laibuna, nahnu laibatun bilkura, tunachezea mpira. Wanawake wanatumia hiyo jamu muannath salim, sawa, inaitwa jamu muannathi salim, sawa. Na huku kuna jamu mudhakkari salim, tunakwenda sawa. Nahnu musafiruna ghadan, sisi tutasafiri kesho. Nahnu musafiratun ghada. Nahnu waqifuna huna, sisi tumesimama hapa. Nahnu waqifatun huna. Nahnu, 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 utajaza mwenyewe. Qaida, kanuni. Nahnu dhamir lilmutakallim jamaa, ni dhamiri ya wazungumzaji wanapokuwa kikundi, mudhakkaran au wa muannathan, wakiwa wanawake kwa wanaume wote wanatumia neno nahnu, nahnu, nahnu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i mursalin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.